Hamjamboni? Asanteni sana. Si mmefurahi kuona rais? Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia, ukiangalia mzuri, unajua ni zaidi ya miaka 20 ulikuwa pale tukifanya harambee pale na Nderema. Iko hapo hiyo William Samoei Dome. Na wakati hiyo wewe ulikuwa mbunge. Haukukuwa kitu ingine. Ulikuwa tu mbunge. So urafiki wako na hii watu ya Funyula na Busia ilianza kitambo. Na ndio leo vile ulichukua. Ngoja niwaambie kitu. Wakati William Samoei Ruto alichukua urais na mimi nikapata ugavana hapa, sisi tulikuwa chama yetu ya chungwa. Lakini rais huyu alinipigia simu akaniambia, Otuoma, sasa wewe ni gavana, mimi ni rais, tusaidiane, tusaidie watu wa Busia. Mnanielewa hiyo maneno? Hakujali ati nini, alisema tu mimi ni rais na wewe ni gavana, tusaidie watu wa Busia. And Your Excellency, tena bahati mzuri ya Mwenyezi Mungu, tena nikaona ile kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto tena wameshikana pamoja. Agwambo akatuambia sisi tumeingia hiyo broad based. Huyu Ruto ni mtoto wetu, tumekuwa na yeye. Na sisi tunaona maono yake, lazima tuimarishe maisha ya Wakenya. So ndugu zanguni, mimi nataka kusema hiyo maneno yote rais amezungumza kwa sababu ya muda. Hatutakuwa na rafiki mwingine. Mnanielewa? Hatutakuwa na rafiki mwingine kama Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu yeye, mnanielewa? Yeye amejaribu kuleta hiyo maendeleo yote ambayo amewaambia. So tumesema hapa, Mheshimiwa Rais, hii ring road tu ndio hii vijana saa ingine wanauliza hii ring road. Na najua tayari iko kwa kandarasi. Unajua walikuwa wanasema sijui ulisahau kidogo, lakini iko kwa kandarasi. Hii ring road ile inatoka huko Matayos inakuja mpaka pande hii. Si hiyo maneno ndio mlikuwa mmeniambia? Si, ama iko maneno ingine? Ya, eh? Wanasema haya. Haya, hiyo tumesikia. Kuna hiyo maneno ya Excellency. Ndugu zangu, unajua pia walikuwa wanasema uchumi saa ingine inafinya hao kidogo. Sasa saa ingine pia tunawaangalia ile mkono hii ya capitation kidogo hii ya kusaidia hao. Si ni hiyo mlikuwa mmeniambia? Hiyo tu, na tukasema county government pali tutaweza, mjumbe, serikali kuu tutasaidiana. Kwa sababu vile rais amesema hatutaki Mkenya yeyote awachwe nyuma. Hata uwe mtoto wa aina gani. Na jana wengine tulizungumza na nyinyi. Nobody should be left behind. Na hiyo ndio maana rais amezungumzia hiyo maneno yote amesema. Sitaki kurudia sana kwa sababu ya muda. Lakini mimi nataka kusema tu rais, baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Mungu kumuita, mimi nataka kuhakikishia, mimi kama Otuoma hapa gavana ambaye nimechaguliwa na ODM, sisi tutakuwa kwa hiyo mipango ulikuwa nayo na Raila Amolo Odinga ya kusema tunataka Kenya iwe moja, tusaidiane na Mheshimiwa Ruto, ni mtoto pia anajulikana kwa sababu wewe ulikuwa ODM member number 1. Sasa hata iko shida, si hata tunaweza sema akuje tu kwa ODM, tuendelee hapo mbele, aunganishe hiyo yote pamoja na ODM, sisi tuingie tu hiyo safari moja, sio? Iko sawa? Si UDA ikishikana na ODM Kenya iko sawa? Iko mtu anaweza kushinda hiyo? So hapa Busia mmeamua ni ngapi? Busia tumeamua ni ngapi? Asante sana Mheshimiwa Rais. Mambo mengine tutaongea mbele.